Uongozi sio cheo. Hata watu wanaposema His Excellence or Your Honor, sio cheo. Unaitwa His Excellence au mtukufu ni kwa sababu yako matendo ya kitukufu unayofanya, kwa unaitwa mtukufu. Nini watu kwenye neno la Mungu, Biblia, tunaita Mtakatifu Yohana? Kwa sababu huyu mtu aliishi maisha ya utakatifu, akapewa title ya mtakatifu. Kwa hiyo mtakatifu sio title kwake, ila ni maisha yake, sio? Unanielewa? Kwa hiyo mtukufu sio title, Your Honor sio title, His Excellence sio title. Ni kwa sababu ya excellence katika mambo ya huyu mtu anayofanya, anaitwa His Excellence. Siwezi kukuita His Excellence au Your Honor kama hauna honorary deeds, kama hauna excellence things katika maisha yako. Siwezi. Je, maisha yako yamejawa na utukufu? Kila unachokifanya kama kiongozi kinaleta utukufu? Kama kinaleta, utaitwa Your Honor. Uongozi sio heshima. Uongozi sio nafasi. It has nothing to do with nafasi. Na hiyo ndio kitu ambacho Waafrika wengi tumekosa, kwa sababu in Afrika viongozi ni mabosi. Kwa hiyo tumeshindwa kujua kwamba uongozi sio nafasi, sio nafasi. It's not about position. Uongozi sio, yani, hii software ni nani aliyeturoga tukashindwa kuelewa maana ya uongozi? Ni nani wa Afrika aliyetuchanganya akili zetu tukashindwa kuelewa uongozi? Unapopewa jukumu la kuwa juu ya watu fulani, sio prestige, ni hatari sana. Yaani wewe unayeteuliwa, unayechaguliwa, inabidi uogope, utetemeke sana, kwa sababu umekabidhiwa maisha ya watu milioni 60, maisha ya watu bilioni, umekabidhiwa mikononi mwako, wewe uyaangalie. Maamuzi yako unayoyafanya yataamua hawa watu kustawi, hawa watu kuto kustawi. Yaani umepewa jukumu la maisha ya watu milioni kadhaa kuyasimamia. Sasa wewe una maisha yako mwenyewe, je, hata wewe mwenyewe unayasimamia maisha yako vyema? Sasa kama unashindwa kuyaongoza maisha yako mwenyewe, how are you gonna be able to lead, kuongoza maisha ya watu bilioni 1.5? Uongozi ndo huo, ni jukumu. Ndo maana nikasema uongozi ni utumwa, unatumika kwa ajili ya hawa watu wote. Uongozi ni majukumu, sio cheo au madaraka, bali ni kuhusu huduma, ni kuhusu service, ni kuhusu mwelekeo, ni kuhusu direction. Unaonyesha direction. Kwa hiyo ukishakuwa kiongozi, maana yake you have to show direction. And how do you know that this is the direction? By listening to people. Unajua hii ndiyo njia, kwa kuwasikiliza watu ambao wanawaongoza, wale wanakwambia wanataka nini, halafu wewe sasa, kwa sababu ni kiongozi, unaweza kukusanya opinion za watu wote ukazichakata, alafu ukasema njia ni hii tunayoiendea. Uongozi sio kuleta matakwa yako mwenyewe, hamna. Uongozi ni kusikiliza watu wanataka nini, kuchakata, alafu kuyaweka katika mwelekeo ule ambao unaona ni sawa, baada ya kusikiliza yote.